Wananchi jana wamehitimisha kilele cha wiki ya mwananchi. Hakika tamasha lilifana sana kuanzia maandalizi hadi burudani za muziki, kiasi cha mashabiki wa timu hiyo kuburudika kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini mambo hayakuwa mazuri mwishoni mwa tamasha baada ya kikosi cha Yanga kuambulia kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa wageni wao Zanaco ya Zambia. Lakini kipigo hakijawashtua wananchi ambao wanaamini msimu huu wana kikosi bora sana, na kama kauli mbiu yao inavyosema, msimu huu ni msimu wa mataji kwao. Kutoka Iringa, mwenzetu Joseph Mpangala yeye kwa upande wake amezungumza na mashabiki kuelekea siku hiyo ya kilele ambayo imefanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Usajili uliofanyika ni usajili mzuri, wachezaji wanafahamika, viwango vyao vinajulikana, sio kubahatisha. Hawajasajiliwa kwa njia ya YouTube. Wameenda kufanyiwa scouting na wameonekana kwamba wanafaa, wako vizuri na wote wako national team. Kwa hiyo kutokana na hilo naamini kabisa kwamba sasa Yanga inaenda kufanya vizuri kimataifa na hata hapa nyumbani.
Viongozi wamefanya usajili mzuri sana, tuna uhakika. Yaani safari hii mataji yote yanarejea, mataji yote yanarejea. Yaani hiyo wapinzani wetu wajue kabisa kwamba mwaka huu yani ni mwaka wa ushindi tu.
Sababu nimefanya usajili bora sana na asilimia 99 kwamba tipu hii ligi nitaichukua. Yaani nimesajili wachezaji wa viwango vya juu sana, nafikiri kila mtu anajua.
Ada ya sisi kama wanayanga wanasema bwana, Yanga daima mbele nyuma mwiko. Yanga daima mbele nyuma mwiko. Ubingwa, yani hiyo ni kama ada. Ubingwa ni kama ada. Yani ubingwa ni pale pale, piga ua garagaza. Yani hicho ndio kipaumbele katika malengo ya Yanga.